Ni viongozi wa dini nchini walipokutana kwa mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Pamoja na kumtakia heri na kuliombea taifa, viongozi hawa kutoka dini na madhehebu na taasisi mbalimbali za kidini nchini walipata fursa ya kutoa maoni juu ya changamoto tofauti tofauti zinazolikumba taifa. Pamoja na mambo mengine, baadhi ya viongozi wa kidini wamezungumzia juu ya masuala yanayohusu haki za binadamu nchini. Akizungumzia wakati wa kutoa maoni yake, Nabii Josephat Mwingira wa makanisa ya Efata amelalamikia vitendo vya baadhi ya watu wakiwamo viongozi wa kidini kuwekwa ndani kwa amri za viongozi wa serikali pasipo kuwepo na sababu za msingi na bila kufunguliwa mashtaka.
La tatu niliweke la viongozi wetu wa wilaya. Wanatoa amri ya kutia watu lock up, wanatia watu lock up. Wakamkamata mchungaji wangu wa kwanza wakamtia ndani. Nikauliza mkuu wa mkoa inakuwaje? Akampigia mkuu wa wilaya akamwachilia. Sasa unamweka mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ndani. Haya, mwingine tena yule wa Sengerema akamweka tena mchungaji wangu ndani. Namuuliza vipi, yeye nilimweka, akaenda akabomoa kanisa. Yaani sijaelewa. Nikamuuliza inakuwaje? Nikamwambia unataka tuione serikali yetu ni mbaya au tunaona ni kwa sababu tu kuna mtu fulani ana mchuzi kidogo, anaweza wanataka eneo. Sasa kwa nini tusumbue? Ningeomba viongozi wetu wa wilaya wasio na mamlaka hayo, wamevuka mno, wameenda mbali mno. Unaweka tu ndani alafu baadaye humfunguli mashtaka wala nini, unamwachia naenda. Yaani umemtesa mtu, umemdhalilisha. Mimi naona kama wanaidhalilisha serikali yetu, sio vizuri.
Naye mwenyekiti wa Miraji Islamic Center Alif Yusuf Abrahman amelalamikia vitendo vya baadhi ya wafanyakazi wa taasisi za dini kuzuiliwa kufanya kazi katika baadhi ya mikoa nchini na kutokuwepo kwa nyumba za ibada katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere.
Lakini katika shughuli hizo za kijamii yako matatizo yanayojitokeza. Mfano hai rahisi wa kueleweka ni kama vile airport. Airport case study nzuri ni mfano wa vipindi vya hija. Panakuwa na msongamano mkubwa na watu wanataka kusali hapo hapo wakati wa sala umefika. Sasa kwa kutokuwepo eneo zuri linalokidhi haja hiyo, limekuwa ni tatizo kubwa kidogo, kwa sababu Waislamu wanataka kwa siku wasali mara tano popote pale walipo, na hawana sababu kwamba lazima awepo mufti, lazima awepo shehe wa mkoa. Wakikutana wenyewe sita, mmoja anakuwa imamu, wengine wanakuwa maamuma, wanasali. Tofauti na wenzetu, pengine kama ukumpata mchungaji ukupata nini, inawezekana vigumu kuendesha sala au kuendesha ibada katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri niombe Mheshimiwa Rais, katika maeneo yetu ya shughuli za kijamii tungeweza kupata huduma hiyo rasmi ya kufanya ibada kwa sababu ya tatizo tulonalo kama Waislamu.
Hata hivyo, Rais Magufuli ametolea ufafanuzi wa malalamiko ya uminywaji wa demokrasia uliotolewa na baadhi ya viongozi wa kidini akiwemo Mchungaji Lyimo.
La mwisho, Mheshimiwa Rais, kabisa ni kuombe baba, unafanya kazi nzuri sana, lakini baba, demokrasia, Watanzania wengi Mheshimiwa Rais wana hofu, hata kama huambiwi na watendaji wako, wengi hawathubutu kuzungumza, wana hofu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, pale inapowezekana, kwa kazi unayoifanya, watu hawatachagua maneno, watachagua kazi. Hawatachagua maneno, ni kweli, watachagua kazi, na kama ni mpiga kazi tunaye. Kwa hiyo kama kuna uwezekano baba, waachie pumzi kidogo wazungumze, lakini hawatakushinda kwa maneno yao. Asante Mheshimiwa Rais.
Nataka kuhakikishia viongozi wa dini, hakuna mtu yoyote aliyezuiliwa kufanya mkutano halali mahali alipo. Na bahati nzuri, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, wanaotoa vibali ni polisi. Ukienda kuomba kibali cha kufanya mkutano utapewa. Wamefanya Dar es Salaam hapa, sitaki kueleza yaliyotokea kwa sababu yako mahakamani. Wamefanya mikutano, wamefanya chaguzi zao, ni mikutano. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Baba Mchungaji Lyimo, Hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mikutano mahali pake, ila hutakiwi kwenda ukafanye fujo kwa mwingine. Ni kama ninyi mnavyoheshimiana viongozi wa dini. Nataka vyama vyetu viige mifano mizuri ya viongozi wa dini mnavyoheshimiana na kupendana, kwa sababu moja ya jukumu langu ambalo mlinipa ninyi wa Tanzania mkiwemo viongozi wa dini ni kuilinda amani ya Tanzania, na swala la amani ni muhimu sana. Hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mkutano mahali pake yoyote. Kama ni mbunge wa Ubungo afanye masaa yote, hakuna anayemzuia kwa sababu ni jimbo lake. Akaeleze yale anayoyatenda na atakayoyatenda, hakuna anayezuiliwa. Yeye ni mbunge wa jimbo lile, Mheshimiwa Kubenea. Hakuna anayemzuia Mbowe kwenda kufanya mkutano kwenye jimbo lake la Hai. Hayupo. Hayupo. Mimi nataka niwaeleze kwa dhati. Ni kama ambavyo hawezi akazuiliwa Fernandes kwenda kuhubiri kwenye kanisa lake. Hakuna anayemzuia diwani wa kata sijui ya wapi kwenda kwenye eneo lake kwenda kufanya mkutano. Kwa hiyo sasa mimi ninaamini hiyo ndiyo demokrasi nzuri, kwamba umeshashinda unashughulikia kwenye eneo lako. Baadaye mnasubiri hiyo miaka 5 ikishatangazwa tena uhuru wa kuzunguka, kila mmoja anaenda anatukana anapotaka, ni wakati wake. Hata nchi nyingine wanafanya hivyo hivyo. Uwezo ukamkuta sasa hivi Clinton kwa vile alishindwa anazunguka mitaa ya New York anafanya kampeni. Haiwezekani. Ndio maana mnamsikia Trump tu ndiye anafanya kazi. Ni wakati wake, ameaminiwa na wananchi na watampima baada ya miaka 5 au 4. Unapochaguliwa maana yake umepewa nafasi katika kipindi hicho. Mufti amechaguliwa hapa, kipindi chenu ni miaka mingapi baba? Ninyi ni maisha moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka maisha hayo wewe utakuwa unaendelea kufanya hiyo kazi. Mashehe sijui wanapewa muda gani katika maeneo sifahamu. Maaskofu sifahamu mnapewa muda gani. Ukishafika miaka 75 unapumzika. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mahali kuna kitu chake.
Kutokana na ufafanuzi huo na malalamiko yaliyotolewa na viongozi wa dini, mratibu wa mtandao wa haki za binadamu Tanzania, Tanzania Human Rights Defender Coalition THRDC, Onesmo Olengurumwa ametoa wito kwa serikali na viongozi wa dini nchini.
Binafsi napenda kwanza kupongeza utaratibu wa viongozi wa taifa kukutana na makundi mbalimbali kama walivyofanya Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi wa dini. Ni jambo ambalo kama taifa tulipaswa kulifanya siku nyingi sana toka rais anapoingia madarakani, kwa sababu taifa hili ni la Watanzania na Tanzania kwa ujumla tuna makundi mbalimbali ambayo yanawakilisha Watanzania, viongozi wa dini, asasi za kiraia, vyama vya siasa, wafanyabiashara na wafanyakazi na makundi mengine mengi. Kwa hiyo kitendo cha kukutana na viongozi wa dini ni jambo heri na hakuna mtu yoyote yule ambaye nadhani atakuwa anapinga hilo swala. Jambo la msingi tu ni kwamba katika kukutana huku angalau mikutano hii iwe inazungumza mambo ambayo ni makubwa na mambo ambayo pengine ndio yanafanya wakati mwingine tuweze kukutana kwa pamoja kuzungumza. Kwa mfano, viongozi hawa hawa wa dini mapema mwaka jana walikuwa wametoa nyaraka mbalimbali zikijaribu kuonyesha hali tete kwa upande wa taifa, hasa kwenye masuala ya haki za binadamu, utawala bora, masuala ya demokrasia. Walilalamika. Nadhani binafsi na kama taasisi tulizani mkutano huo ndio ulikuwa fursa sasa ya wao kwenda kuzungumza haya mambo kwa undani zaidi.
Kwa sababu wamepata fursa ya kukaa na kiongozi wa rais wa nchi. Wengine tulizani sasa ndio muda wa mambo yalikuwa yamesheheni kwenye zile nyaraka zao zile, yangekwenda kuzungumziwa kwa kina na kumshauri rais ni kwa namna gani mambo kama hayo, haki za binadamu, kulikuwa kuna matukio ya watu kupotea na vitu kama hivyo. Tulizani kabisa kwamba huo mkutano ungeweza kuzungumzia kwa mapana, ingawa kuna wachungaji wachache, viongozi wachache wa dini waligusia gusia, lakini ni kama vile hawakuwa na ajenda yoyote hiyo ya namna hiyo. Mkutano mzima tunaweza kuona walikuwa wanazungumza mambo mengine tofauti kabisa. Kwa hiyo kimsingi tunapongeza, lakini tumesikitishwa na kwamba viongozi wetu hawa wa dini hawakwenda kuzungumza yale mambo ambayo ukikaa nao huku au kupitia zile nyaraka zao walikuwa wakilalamika kwamba katika taifa mambo hayaendi vizuri. Pamoja na kwamba mambo mengine mengi waliozungumzia, tunadhani hilo pia lingepewa kipaumbele, na rais pengine angeshauriwa nini cha kufanya ili kuhakikisha kwamba swala la demokrasia, utawala bora na haki za binadamu vipewe kipaumbele kama mengine yote ya kitaifa, kwa sababu maendeleo tunayoyapigania sasa safari hii ni maendeleo ambayo yanahitaji kutafutwa watu wakiwa huru, wakiwa na amani na upendo, na wakiwa haki zao zinaheshimiwa. Mwalimu Nyerere alishaweza kusema tunahitaji maendeleo katika uhuru, development in freedom. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alisema Tanzania inapaswa kuwa uhuru na watu wafanye kazi wakiwa huru. Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba fursa kama hizi kwa Tanzania zinapotokea kuonana na rais wetu kama Mheshimiwa Magufuli, basi tusisite kumshauri, kwa sababu sisi ndio washauri wake kwenye mambo ambayo tunadhani akiyasimamia na kurekebisha taifa litasonga mbele vizuri.
Hayo yamesemwa ikiwa Tanzania ni mojawapo ya nchi mbalimbali ulimwenguni zilizosaini mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu inayosisitiza pamoja na haki nyingine za msingi, mwanadamu ana haki ya kuabudu, kusafiri na hata kutoa maoni yake bila kuzuiwa. Loveness Muhagazi, Watetezi TV, Dar es Salaam.